Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Bana, taarifa zimeanza kusambaa za chini chini kidogo. Lakini tunaambiwa wewe kidogo na ukaribu na familia ya Mzee Kanumba ambaye tunaambiwa kwamba amefariki. Hem, tuambie ni kweli na imekuwaje? Kwanza ukijitambulisha kwanza brother, habari yako?
Safi, mimi naitwa Gabriel Mlapa Ng'osha. Ni kweli taarifa za kifo cha mzee Charles Kanumba zinaendelea kusambaa na mimi nimepigiwa na mtu mmoja ambaye yeye binafsi alikuwa ana uhusiano wa karibu na mzee Kanumba na ndio ambaye ameanza kunipa taarifa kabla asubuhi ameniambia kwamba mzee inasemekana amelazwa. Sasa mimi nilikuwa na muda sijawasiliana naye, lakini baada ya kama saa moja ananiambia bana mzee amefariki. Umeona? Mimi mzee Kanumba alikuwa ni kama mshauri wangu, ni mzee wa karibu, ni kama rafiki yangu. Ni mzee ambaye nilikuwa na yeye anaweza kanipigia na mimi naweza nikampigia, tukaongea naye mambo mengi, tukaongea naye mambo ya tasnia na vitu vingi, akaniuliza kuhusiana na hasa mchakato labda mambo ya filamu yalivyokuwa yanaendelea na mambo mengine kwamba kijana wangu mambo yanaendeleaje. Mimi mkoa ambao anatoka mzee Kanumba na mimi pia natoka kule na ili niweze kwenda nyumbani kwa bibi yangu mimi ilikuwa ni lazima nipite pale nyumbani kwa mzee pale maeneo ya Ndembezi ya. Kwa hiyo ni lazima niende nipite pale kwa mzee. Kwa hiyo ni binafsi nimesikitika, inasikitisha, inauma, ni kifo cha mzee ambaye tulikuwa tunamhitaji. Unaona kabisa kwamba sasa Kanumba amefariki miaka kadhaa, lakini pia mzee naye ndio hivyo tena tuko naye. Kwa hiyo inauma kwa kweli, inasikitisha.
Umesema ukienda nyumbani ilikuwa lazima upite pale, na ukaribu kabisa hivyo, labda mnakaa kijiji kimoja ama uhusiano wako ukoje na mzee Kanumba?
Uhusiano wangu mimi na mzee Kanumba nilikuwa ni marafiki, lakini kwa sababu yeye ni mtu mzima, na maana mimi namchukulia kama alikuwa ni mzazi wangu, ni babangu ambaye nilikuwa naweza nikashauriana naye. Ni tumefahamiana kwa muda mrefu sana na tulikuwa tunawasiliana naye. Yeye pia alikuwa anaweza kunipigia muda wowote, akaniambia Ng'osha, kuna moja mbili tatu, unaniambiaje, unanishauri vipi? Kwa mfano mara ya mwisho aliniambia nimtafutie mawasiliano ya nafikiri ni katibu wa filamu kwenye mambo haya ya filamu na mambo ya wizarani. Akaniambia mnisaidie, tunafanyaje? Mimi nilichofanya nikasimama kama mimi nikamtafutia, nikampa zile namba, nikamwambia sawa mzee, wewe endelea. Kwa hiyo ni mzee ambaye alikuwa ni rafiki yangu, ni mzee wangu wa karibu, tunaweza tukashauriana vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa hata taarifa zake za kuumwa alikuwa ananiambia, bana mwanangu, mimi sasa hivi naumwa, hali yangu sio nzuri. Mara mwisho nafikiri nilienda kama mwaka jana, sikuweza kumpata, alikuwa ametoka, nafikiri alikuwa ameenda hospitali kidogo. Kwa hiyo sikuweza kupita pale kumwangalia.
Lakini umewahi kuwasiliana na simu?
Mara nyingi sana, mara nyingi sana nawasiliana naye, mara nyingi sana. Na hata huyu mtu ambaye amenipa taarifa za awali ni mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye sana mzee kwa muda mrefu sana anawasiliana naye, na ndio maana yeye ameanza kunishtua. Na pia kujiridhisha, mimi nikaamua kupiga namba ya mzee ya baba Kanumba mwenyewe. Nimepiga akapokea mtu ambaye anaitwa Emmanuel Kasanda. Yeye huyu ni mkwe wake, ni mtu ambaye ameoa pale kwa mzee Kanumba. Kwa hiyo maana
Kwa hiyo ulipiga namba mzee Kanumba akapokea huye ambaye alisemaje?
akapokea yule alisema kwamba ni kweli mzee amefariki asubuhi na wako kwenye harakati za wametokea mochwari kwa ajili ya kufanya utaratibu mwingine. Kwa hiyo masuala ya mazishi labda na vitu vingine atanijulisha baadaye.
Ni kijiji gani na ni mkoa gani?
Hapa ni Shinyanga, ni Ngokolo. Sina shaka ni Ngokolo kwa sababu sina muda mrefu nakaa sana, lakini ni Ngokolo. Mimi napita nikiwa naenda Ndembezi. Kwa hiyo ni Ngokolo ambapo ndo mzee alipokuwa anaishi.
Mwisho kabisa, taarifa zile za mwisho mwisho wakati tunawasiliana nao huko, alikuwa anaumwa na nini?
Mzee alikuwa anaumwa muda mrefu kidogo, lakini pia unajua wakati mwingine na umri, unajua ukiwa na umri ukiwa umeshaenda kuna vitu vingi, kuna magonjwa nyemelezi yanaenda. Mara mwisho nakumbuka ilikuwa ni kama issue ya figo, lakini sasa naamini hivi ni vitu ambavyo vya kidaktari zaidi, mtu anaweza kadhibitisha kwamba ni kitu gani ambacho kimemnani, lakini naamini tu ni magonjwa nyemelezi yale ambayo anayapata mtu mzima akiwa umri wake umeenda.
Ulisema kuna kipindi alikuomba namba ya mtu mwigizaji, mambo ya kuigiza, katibu nini. Kwani mzee alitaka kuigiza?
Sifahamu zaidi nini ambacho alikuwa amekilenga, lakini nachoamini ni kwamba alikuwa labda kuna mambo alikuwa anajaribu kufuatilia kuhusiana labda haki za mwanae na vitu kama hivi hapo, lakini mimi aliniomba niseme tu vilikuwa ni vitu binafsi ambavyo kimsingi havikupaswa labda pengine vifike huku, lakini ni mtu ambaye mimi Tulikuwa tunashauriana sana hasa katika swala zima la mambo hayo ya tasnia ya filamu na mambo mengine.
Haki za Kanumba na mtoto wake.
Aliniomba namba hizo.
Na wewe usema alikuwa anakushauri. Wewe kwani pia ni mhusika mambo ya filamu?
Mimi pia nafanya filamu na sanaa kwa ujumla. Ni mwanaharakati, nafanya hivyo, lakini pia nadili sana na masuala ya ushauri wa uhusiano. Labda hivyo ndo vitu ambavyo nafanya. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nahitaji busara na nampigia mzee, naambia mzee vipi bana, tunacheka, tunafanyaje, kwa sababu tulikuwa tunaongea kinyumbani. Kwa hiyo tunacheka hata ninapokuwa niko Dar es Salaam ama niko sehemu nyingine, nikimpigia mzee ninajihisi kabisa niko nyumbani, tunafurahia vitu kama hivyo.
Emmanuel Kasanda amesema mambo ya mazishi ni lini?
Bado utaratibu nafikiri ndo wanaandaa, baadaye tena nitajaribu kuwasiliana naye aniambie, lakini kwa sasa hivi mambo ya mazishi bado hajaniambia kabisa kwamba ni muda gani na wapi.
Endapo ikifanyika huko huko utakwenda?
Inategemeana kwa kweli, lakini nina sababu za kwenda.
Wewe kupitia wewe tunaweza tukasema taarifa hizi ni za kweli baada ya kuwasiliana na watu wa karibu kabisa na namba yake hiyo kumpigia akapokea Emma Kasanda.
Ndio, ninaamini kabisa ni za kweli kwa sababu nimepiga namba ya mzee, kwa sababu wakati napewa taarifa na yule jamaa yangu nikawa bado napata wakati mgumu.
Ni mkwe wake.
Nimemuuliza kama mara nne, ni kweli? Akaniambia we kama uamini mpigie mama kupitia namba ya mzee mwenyewe. Kweli nikapiga. Nimepiga ndo kapokea huyu Emmanuel. Emmanuel ndo kaniambia bana, ni kweli kwamba mzee Kanumba amefariki dunia asubuhi. Kwa hiyo ninathibitisha kwamba ni kweli kwa mujibu wa mkwe wa baba Kanumba.
Taarifa kwanza ulizisikia wapi?
Taarifa za awali mimi nimezipata kwa kutumia message. Ni mtu ambaye amenipigia, yeye pia alikuwa yuko karibu sana na mzee. Umeelewa? Yeye alikuwa yuko karibu sana na mzee. Kwa hiyo chochote kile ambacho, huyu ni msanii of course, yuko mitaa ya Ruvuma, nani yuko mikoa ya Ruvuma huko. Yeye kitu chochote ambacho kwa kinatokea kule kwa mzee alikuwa anajaribu kunihusisha kwamba bana kuna 1 2 3, kuna hiki na hiki nilichokuwa nataka kufanya. Umeelewa? Kwa sababu huyu jamaa miaka ya nyuma aliniambia kuna kipindi alikuwa anataka afanye filamu na marehemu Kanumba. Kwa hiyo ni kwamba yeye uhusiano wake ndio ulianzia pale na baadaye wakawa wamemchukulia kama ni sehemu ya familia yule kijana. Kwa hiyo yeye ndo ameanza kunipa taarifa kwamba bana mzee Kanumba hali yake sio nzuri, inasemekana amezimia asubuhi hii. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia ndio. Lakini nimekaa nikiwa bado natafakari, kanipigia tena simu. Sasa awamu hii kanipigia akaniambia bana mzee kafariki. Nikamwambia una uhakika na hiki kitu? Akaniambia ndio, mpigie kwa namba yake. Nikapiga kweli ndo akawa amepokea Emmanuel. Kwa hiyo nina uhakika, na kwa sababu tumepata taarifa kutoka kwa sehemu ya familia, miongoni mwa familia, kweli mzee amefariki.
Shukrani sana. Hizi ni taarifa za awali, bado tutaendelea kukufahamisha taarifa nyinginezo. Hebu kumbusha kidogo jina nani bro?
Mimi naitwa Gabriel Mlapa Ng'osha.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.